Naam, tukianza tuanze na taarifa hii ya kuhuzunisha ambapo Naibu Rais Rigathi Gachagua alikuwa miongoni mwa maelfu ya waombolezaji katika ibada ya wafu ya wanafunzi 21 wa shule ya msingi ya Hillside Endarasha Academy waliofariki kutokana na mkasa wa moto shuleni humo. 9 kati yao wamezikwa leo huku 10 wakiwa watazikwa kesho na wengine wawili wakizikwa siku ya Jumamosi. Kufikia sasa kiini cha moto huo bado hakijabainika.
Kono. Amani ya Mungu Baba, amani hiyo iambatane na viongozi wetu, uongozi wa nchi, uongozi wa kaunti katika viwango vyote, iwe nasi katika barabara zetu, watu wakifanya safari ndefu na fupi.
In number. Oh, and the saints go marching. Oh, and the saints.
My message to the people of Nyeri is go tell hawa wazazi that God is still on the throne.
And on behalf of the Ministry of Education, to convey my heartfelt condolences to the parents, families, friends, and relatives of the 21 young souls whose lives were prematurely cut short.
Mimi sina maneno mengi, ni kuambia wazazi, may the Lord give you comfort. It is difficult. We cannot pretend you to tell you that it is easy. As the moderator said in his sermon, if it were possible, much as none of us welcomes death, but if it were possible, it's much better for parents to be buried by their children.
Naam.